Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azan Zungu amesema suala la kukatika umeme uwanja wa Benjamin Mkapa linashughulikiwa kwa kutoa tenda kwa mtu anayekwenda kufanya ukaguzi na ukarabati wa uwanja mzima ikiwemo masuala ya taa. Naibu Spika ameeleza hayo bungeni jijini Dodoma wakati akijibu mwongozo ulioombwa na mbunge wa Arumeru Magharibi Noah Saputu aliyetaka kujua ni kwa nini uwanja wa Benjamin Mkapa unalitia aibu Taifa kwa kukatika umeme mara kwa mara, akitaja wakati wa mchezo kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Uganda, lakini pia katika mchezo wa timu ya Yanga ya Tanzania na Rivers United ya Nigeria, jambo ambalo linasababisha mchezo kusimama na hivyo kulitia aibu Taifa. Hata hivyo, Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mussa Azan Zungu amesema kuwa jambo hilo halitajitokeza tena kwani wahusika wametafuta wataalamu wa kufanya ukarabati wa uwanja mzima na tenda yake inafunguliwa leo, huku akikiri ni kweli taifa linapata aibu kutokana na yanayotokea katika uwanja huo, lakini akasema serikali imeshachukua hatua mbalimbali kukabiliana na mapungufu hayo.
Na Mheshimiwa Lembusi.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi ya kuomba mwongozo. Mheshimiwa Naibu Spika,
Kanuni gani?
Nimesimama kwa kanuni ya 76, lakini nitaomba kujikita kwenye kanuni ya 55 kifungu kidogo cha pili a na c, cha tatu a b c na kifungu kidogo cha 4. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna swala ambalo limetokea hivi karibuni kwa maana ya kuzimika kwa taa kwenye uwanja wa Taifa wakati Taifa Stars wakicheza na Uganda, na ilikuwa ni taharuki ya mechi kutulia kwa muda mrefu bila kuchezwa. Lakini juzi tena tarehe 30 wakati Yanga na Rivers ya Nigeria wakicheza, taa zilizimika. Mheshimiwa Naibu Spika, hii haina maana kwamba taifa halipati aibu nje ya nchi, ukizingatia kwamba wanaocheza ni nchi nyingine na Tanzania. Huko nje tunatizamwa katika jicho ambalo si la kujengea heshima taifa letu. Ni kwa nini jambo hili linajirudia mara kwa mara? Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba mwongozo wako. Serikali haioni kwamba inatutia aibu katika jambo hili bila kuchukua hatua makusudi?
Mheshimiwa Lembusi ameomba mwongozo wake, sina haja kunini, na kwa vile jambo halijatokea hapa, lakini amekwenda kwenye kanuni ya 55, amezungumza hoja yake, ni hoja ya msingi, lakini serikali imeshachukua hatua ya watu ambao wamehusika na hilo jambo na hatua zinaendelea kuchukuliwa na uchunguzi unaendelea kufanywa. Sisi ambao wa karibu sana masuala ya mpira tunajua kinachoendelea na serikali iko makini, na kuna ukarabati mkubwa unaendelea sasa hivi ambao tenda nafikiri inafunguliwa leo, ambayo imekaribisha wazabuni kutoka nchi za nje kuweza kufanya full ukarabati kwenye uwanja wetu wa Taifa ili mambo kama hayo yasitokee tena. Nakushukuru sana.
Asante kwa kuendelea kuifuatilia Big Star TV. Mimi ni Anthony Komba. Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa kila habari mpya inapopandishwa. Asante.